Mimi Swaiba binti Ibrahim Shah, umri wangu miaka 74, naishi hapa Mtaa Amani na Livingstone, lakini na matatizo ya kesi yangu ya nyumba ya mtaa wa Sukuma pale walioacha wazazi wangu. Hii nyumba aliacha shangazi yangu kwanza Mwanabasi Shah na ndugu zake watano, yeye hakuzaa, na babangu mimi na shangazi yangu mwingine na babangu mwingine, ndio wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, wamekutana kwa baba, walizaliwa kama jumla watano, baba mmoja, kila mtu na mamake. Hasa kwa marehemu Mwanabasi Shah alivyofariki akaacha nyumba tatu, moja ya Sukuma, moja ya Amani hapa ninapoishi mimi na nyingine Bagamoyo. Walivyofariki wakaenda kufungua mirathi mahakamani. Marehemu Mwanabasi Shah alikufa mwaka 1967. Mwaka 1967 akaacha ndugu watano. Wa kwanza Saidi Shah, wa kwanza mwenyewe Mwanabasi Shah, wa pili Saidi Shah, akaja Hamisi Shah, akaja na Mtumwa Shah. Mtumwa Shah na Ibrahim Shah na Hamisi Shah ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Saidi Shah ndugu wa baba mmoja na marehemu Mwanabasi Shah ni ndugu wa baba mmoja. Ameacha nyumba tatu, moja ya Sukuma, nyingine ya Amani na nyingine ya Bagamoyo. Muda umefika wa kugawa mirathi, kila akimwita hafiki, kila akimwita hafiki. Ikabidi wakaamua akaenda wenyewe mahakamani kule kwenda kufungua mirathi. Wakagaiwa, baba yeye akachukua nyumba tatu, akapewa nyumba ya Amani na Bagamoyo na Mtumwa Shah na Hamisi Shah. Kwa vile babangu Hamisi Shah alikuwa ni mtu mzima sana, anaumwa wala hajiwezi wala hajitambui. Yule shangazi akamwambia, nyumba yetu sisi hatukuzaa, huyu Ibrahim Shah akazaa, sisi atakuja kutulisi. Kwa hiyo twende tupeleke wakfu wa msikiti tukaandike sisi hatuna watoto wala hatuna ndugu, ni manadhiri. Yule baba akawa anakataa, hivyo hivyo anamlazimisha. Kila siku alimwambia, anamlazimisha. Basi ikabidi kamkokota hivyo hivyo kinguvu nguvu. Ikabidi yule mzee wangu Hamisi Shah hana budi, ikabidi asaini tu nini makaratasi ya kukubali kwa nyumba ndio fupi. Lakini alipotoka hapo akamwambia kakake Ibrahim Shah, kaka, mimi nyumba yangu sitaki kupeleka wakfu wa msikiti, lakini dada analazimisha mimi mpaka ananipiga ananitesa. Kwa hiyo mimi kama nikifa kafungue mirathi. Akasema sawa. Basi kwa bahati marehemu Hamisi Shah amefariki. Kufariki haya wameshiriki kuzika mazishi tayari kila kitu. Sasa akamwambia dadake twende tukafungue mirathi. Akasema mimi siwezi kwenda mahakamani. Yeye baba mwenyewe akaenda kule. Kwenda kule mahakamani kufungua mirathi, akaletewa barua shangazi ya kuitwa mahakamani, akakataa. Akasema mimi sijui mahakama, naijua BAKWATA. Aha, basi baba kaenda akapeleka ripoti. Wakaja askari pale wakamchukua wakamweka ndani wiki moja. Kutoka hapo watu wa msikitini wakaja haisi nzima mahakamani wakaenda akamtoa pale. Haya, ikazungumzwa kesi pale, akaambiwa je, sasa hapa nyumba so mimi nafungua nyumba, mimi napinga. Kwa sababu gani? Huyu dadangu hawajaniambia kama wao wanapeleka msikitini. Mimi sijakataa kupeleka msikitini. Najua kisheria ndugu mnakutanika wote mnaambizana. Alafu kile unachotoa wewe msikitini unakitoa fungu lake, na ndugu zako unawapa fungu lao. Na kile kingine ndo wewe mwenyewe vile vile huwezi ukatumia. Hata kama unakaa kwenye nyumba ile ile huwezi ulipe kodi. Ile kodi unayoitoa inapelekwa kwenye msikiti. Lakini wao yeye hakufanya hivyo. Kodi wanakula kila kitu wao wenyewe. Basi ikabidi pale ikaenda kesi hiyo akanini mahakamani pale nani hapa mahakama Mkwajuni. Haya, akaitwa mpaka shehe sijui gani huyo pale mahakamani, akatoa wakfu, akasema wewe wakfu sijui nini, wakazungumza pale kama kubabaisha babaisha pale. Akasema wao nyumba sijui kwa surati Bakra sijui nyumba ende msikitini. Pale pale hakimu akamwambia, mzee, haki ni yako, mimi nakushauri kata rufaa uende mahakama ya wilaya. Akasema sawa. Basi tukakata rufaa tukaenda mahakama ya wilaya. Kwenda mahakama ya wilaya Tukaenda ikazungumzwa kesi hivyo hivyo inazungushwa na kuja wale gurupu mahakamani wa wilaya pale mpaka wanafukuzwa, waambia nyinyi wezi matapeli, kwa nini mnamsumbua huyu mama? Na shangazi wanamkokota na hivyo hivyo, asema huyu mtu mzima kishakuwa mtu mzima, hivyo je kesi kukadika yombo. Haya, mpaka wanafukuzwa. Haya, ikatoka hapo ikaenda mpaka kwa sajili. Kwa sajili ikazungumzwa pale. Kisha kuzungumzwa pale akasema nyinyi hamna wakili. Akasema basi mama unakutafuta tafuta wakili. Akasema sawa. Tukatafuta wakili, yani Taslima. Tukampanga Taslima, akasema huyu watu wakanisifia, akasema wakili Taslima ni wakili mzuri sana wa Kiislamu, atakusaidia. Sawa. Sawa. Basi tukamfuata Taslima na madokumenti yetu tukampa, akasema sawa. Basi tukawa tunaendelea naye, tunaenda mahakamani hivyo hivyo, tunabishana naye mahakamani. Haya, Taslima mpaka ikabidi sasa Taslima naye hivyo akaona ni ndio simuelewe sasa, naye mwanzo tulikuwa tunaenda vizuri, lakini sasa baadaye tena akaona kama vile anazungusha. Sasa tunaenda mahakamani kwa nini, mahakamani pale hakimu ananiambia, je, uko tayari kwenda mahakama ya Kisutu? Kama mahakama ya Kisutu nikafanye nini? Mimi siwezi kwenda mahakama ya Kisutu. Mimi kesi imeanzia Mkwajuni mpaka imefika hapa mahakama ya wilaya. Sasa nende Kisutu nende nikafanye nini? Siwezi nikaenda. Basi kakaa ikapangwa tena tarehe kwenda. Sasa Taslima akanipisha, akanichukua, akanipeleka mpaka mahakama ya ardhi kwenda kufanya nini usuluhishi, kwa ni mahakama ya ardhi ni kulikubaliana na watu wa msikitini kule. Tukaenda sisi familia nzima. Kwenda familia nzima, yule nani Jaji Temba ananiambia nyinyi wote hamwezi kuingia, aingie mtu mmoja. Nikaingia mimi peke yangu na yule karani watu wa msikiti. Yule karani wa msikiti akawa anaulizwa, huyu unamfahamu? Akasema mimi simjui huyu, ninamjua ndugu kwa ndugu wa karibu wa Mtumwa Shah. Wakaniuliza mimi, wewe ni nani? Akasema mimi marehemu Mtumwa Shah ni shangazi yangu, baba mmoja mama mmoja na babangu. Aliacha nyumba hiyo ya sukuma ikapeleka kwenye wakfu wa msikiti, lakini sasa wanapinga, anasema kuwa nyumba ni ya kwao. Ndio hicho tuna mgogoro mpaka kesi iko mahakama kuu bado haijamalizika. Akasema basi rudini huko huko mahakama kuu mkasikilize, mimi hapa hii kesi siwezi ya Kiislamu. Akasema basi sawa. Tukaondoka tukarudi tena kule mahakama kuu pale. Lazima ukaenda mahakama nini ya hukumu ya mahakamani hapo. Ikapangwa tarehe tena, muda ikakaa kama muda si kama miezi 9 hivi, kesi haizungumzwi. Mimi nikaandika barua kwa msajili kuomba kesi yangu izungumzwe. Ikakubalika. Tukaenda sasa Taslima tukaenda naye, kumbe vile wale watu walikuwa washafanya mipango ya kusema kule marehemu kutaka karatasi ya usimamizi wa mirathi, wakawa hawana. Haya. Kumbe vile ndo sajili akaambiwa kuna haki ya kwenda Kisutu, mimi ndo nikasema kumbe vile ndo washafanya mipango kwenda Kisutu watake karatasi ya usimamizi wa mirathi, maana hawana. Nikasema mimi si ndo. Sasa mimi nikaenda pale yule wakili akaniambiaje, sasa hapa itabidi
Basi ingia kwenye pointi ya pale iliyotumiwa.
Ehe, ikawaje? Zungumza na mimi. Ikawaje baada ya hapo? Shika miki hapo. Shika miki.
Baada ya hapo nikawa na Taslima akawa tunakwenda mahakamani na nafuatilia hapa.
Taslima ni nani?
Taslima ndio wakili wangu huyo. Nasikia. Sasa naye vile kwa ananizungusha mara hivi mara hivi, sielewi kitu chochote kile. Kumbe vile wale watu kipindi wale watu wale walikuwa wanaulizwa, je, nyinyi karatasi mnazo za nini za marehemu? Akasema hawana, hawana, tunazo.
Sasa kwa bahati kule nyumbani ilikuwa marehemu ndio alikuwa anakaa na ndugu yangu anaitwa Mzee Ibrahim Shah. Mimi kwa kipindi hicho nilikuwa kwa mume wangu, sikai pale. Nilikuwa nakwenda tu mara moja, na shangazi yangu kwa kama hivyo ndio akaweka chuki na mimi. Hata nikienda pale mimi ananifukuza. Hataki kuongea na mimi. Ananifukuza. Sasa mpaka mimi naambiwa, dada Saiba, watu wa msikitini hapa wanakuja, shangazi yako hali yake sio nzuri, anaumwa. Nikasema mimi basi nitakuja. Basi sasa yule kakaangu alinipigia simu, mdogo wangu. Dada, dada, watu wa msikitini hapa umekuja, wanamsainisha shangazi makaratasi. Nikasema makaratasi? Nikasema basi sawa. Kwa bahati siku ya pili yake napigwa simu, shangazi yako kapelekwa hospitali Muhimbili.
Pole sana.
Mimi nikatoka hapa nikapigia ndugu zangu wale wa baba mmoja wale kwa watoto wa Saidi Shah. Nikamwambia jamani, shangazi amelazwa hospitali, kapelekwa hospitali Muhimbili, lakini mimi nimepitwa, nimeambiwa na pangaji. Kwa hiyo mimi tunakwenda asubuhi, tukakusanyika wote mimi na wanangu tukaenda Muhimbili. Kwenda Muhimbili kwetu tukamkuta shangazi kazungushwa turubai. Kajaa tumbo hilo, hawezi kuzungumza wala hawezi kusema. Basi pale kaanza kumshika. Mimi nikimshika hataki kabisa. Akiwa kimshika watu wengine anakubali. Mimi hilo ndio kwa adui yake. Basi lakini mimi nilikuwa namshika hivyo hivyo kinguvu nguvu. Tunamnywesha uji pale, tunamkogesha nini, hamjui wanaoingia wala wanaotoka. Sasa kwa bahati nzuri pale Muhimbili najulikana, kuna rafiki yangu anafanya kazi pale pale Muhimbili. Nikamfuata pale akaniuliza, watu wa msikitini wewe umekuja hapa umeleta shangazi yako umembwaga wala hatujawaona. Mgubaiki ulivyokuja yeye mwenyewe. Nasema sawa. Wakaona hapo umeandika faili, umeandika jina nani? Wakasema umeandika wao, kaandika Mohamed Omari ndio wasimamizi wa msikitini hapo umemleta. Lakini sisi tutafanya mpango, tutafuta, tutakuandikisha wewe mwenye shangazi yake. Akasema sawa, nitashukuru jambo hilo. Basi kwa hiyo faili ile ikabadilishwa jina. Marehemu yule hakuchukua muda akafa. Tarehe ngapi? Tarehe 15.
Nani ndio shangazi?
Shangazi. Tarehe 15 tunakwenda sisi pale, tunafika tukakuta zimezungusha turubai. Tukaambiwa shangazi yako amefariki. Sema haya sawa. Basi kachukua maiti kawekwa Muhimbili pale. Haya. Kuwekwa Muhimbili tukashughulika asubuhi wale jamaa watu wa msikiti wakaja kuja kudai maiti. Wakaambia sisi hatukujui, tunamjua Swaiba Ibrahim ndio mwenye maiti yake. Basi mimi nikaenda pale nikachukua maiti yangu nikapeleka nani Muhimbili pale nikakosha tayari. Haya, tukuja naye nyumbani hapa hapa nyumbani hapa. Tukafika hapo tukazika watu wakaja, kuna nini babangu mzee Katungunya akaja, ndio kwa maana nilikuwa mimi sina mwanamume wa kuweza kunisaidia kunisimamia, nilikuwa mimi peke yangu na wanangu.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka ndio sikumbuki, lakini ni muda mrefu sana.
Muda mrefu. Hiyo shangazi.
Shangazi. Basi wakaja paka akashughulika, akatangaza pale, akasema jamani, marehemu amefariki hapa, kuna ndugu anatangaza, je, kama na mtu anaomdai au umeandikishana kitu chochote kile ajitokeze. Wana ndugu wanatoa taarifa hiyo. Hakutokea mtu yoyote, na watu wamejaa tele kwenda kuzika. Basi wakaenda mpaka maziarani, kwenda kule vile vile wakatangaza, hajatokea mtu wa kuzika. Basi ukisha hapo mimi nikamaliza mazishi yale, nikaenda kufungua mirathi. Kwenda kufungua mirathi pale, haya tukaitwa pale, hakuna hata mtu mmoja alo nipinga pale. Basi sawa, ndio bwana huyo Taslima ndio ikawa naendaenda naye hivyo hivyo. Haya, ikaenda ikakaa hiyo kesi miezi 9 hivi. Mimi nikaandika barua kwa msajili, ikakubalika, tukaitwa pale. Kuitwa ile kesi ikaenda sasa kwa jaji gani? Jaji Kasimongwa. Haya, tukae naenda naye Jaji Kasimongwa, ananiuliza maswali. Yaani babangu wala sikutegemea yule jaji kama mimi anaweza kunifanyia vitu kama hivyo. Najua mimi kwa vile nilivyokwenda pale, hali yangu jinsi alivyoniona, nilikwenda pale nashikwa mkono, siwezi kutembea, naumwa. Akawa huyu mimi nitasema mimi huyu jaji atanisaidia. Basi Akasema hii kesi ikawa kwanza akauliza, je, vielelezo vyote unavyo? Nikasema mimi vielelezo vyote vya marehemu mimi ninavyo. Akasema basi itabidi uvilete. Wakaulizwa na wale jamaa, nyinyi vielelezo vyote vya marehemu mnavyo? Akasema tunavyo. Basi leteni. Haya, wakaja pale siku hiyo, mimi nikaenda nikaanza kuulizwa mimi maswali, wakaniuliza je, wewe mtu Mwasha ukoje naye? Nikamwambia mtu Mwasha mimi ni shangazi yangu, baba mmoja mama mmoja na babangu. Aha, sawa. Vielelezo wake unavyo? Akasema ninavyo, nikaonyesha pale. Na siku hiyo alikuja na huyo katibu wao nini Omari Awazi. Siku hiyo alioniuliza huyo jaji Mkasimongwa.
Nani wa
Omari Awazi watu wa msikitini, huyo ndo mkubwa wao anaoshika nini msikiti.
Ndio
Akauliza maswali pale akashindwa kuzungumza, akawa anatetemeka, pressure imempanda, hawezi kuzungumza kabisa, kila mtu kataharuki. Ikabidi wamtoe nje. Basi yule mheshimiwa akaniambiaje, hii kesi ya Kiislamu mimi hapa itakuwa mimi siwezi. Kwa sababu gani? Siwezi nikatoa uamuzi. Kwa nini ikaitwe katafute kazi wa msikiti nani wa BAKWATA aje kutoa kunielezea kuzungumzia hapa. Nikasema sawa.
Kipindi alikuwa nani mkazi wa BAKWATA?
Sio BAKWATA nikaenda mimi kwa nani Kinondoni kule, akanipa barua.
Alikuwa ni nani mkazi wa BAKWATA kipindi hicho? Ibrahim Nyasa.
Nikaenda kwa kipindi hicho BAKWATA iko kule Kinondoni kule. Nikaenda pale wakanipokea vizuri. Nikaenda nikamwambia naomba nani Shemnyasi hapa. Na kipindi hicho kwanza kwa wale wananipinga pinga mahakamani, ukabidi BAKWATA pa Lumumba pale wakaandikiwa barua watu wa msikitini waitwe kuhusu masuala haya ya kuulizwa. Kwa bahati hakutokea, umekataa kufika. BAKWATA ikaamua kwa nyumba haiwezi, ni wakfu, warisi fulani na fulani irudi mikononi mwao. Sawa, ikawa inaendelea. Haya, ndio akaitwa Shemnyasi. Shemnyasi pale akapelekwa barua, akamwita wakati nini katibu wake anaitwa Sheali. Tukaenda tena pale mahakamani pale, na hizi karatasi akaja nazo za hukumu, akamkabidhi yule jaji. Haya, na wakili wangu akakabidhiwa. Akaanza kusema maswala hapo hivi kama ulivyoona hivyo vilivyoandikwa hapa, kutoka marehemu alivyoacha nyumba na tarehe alokufa, na tarehe alokufa.
Kwa hiyo BAKWATA waliamuru kwamba nyumba irudi.
Mamu akasema kwa nyumba haiwezi kwenda msikitini. Ikabidi akasema hapa ndugu kwanza Saidi Shah, ndugu wa baba mmoja, hawezi akamrisi Ibrahim Shah. Ai, mali inarudi kwa Ibrahim Shah na watoto wake. Basi sawa. Sasa akaondoka. Sasa bwana alivyoondoka, tukachukua zile karatasi, ikapangwa tarehe, yule jaji akapanga tarehe ya kwenda tena kutoa hukumu. Tulivyokwenda, mheshimiwa yule hakutaka kuuliza nini wala kitu chochote, kainama tu anasaini anaandika makaratasi yake. Tulipotoka hapo akasema uamuzi, akasema hapa nyumba inaenda kwa msikitini.
Huyo nani sasa?
Taslima
Huyo nani ambaye aliamuru?
yani mheshimiwa jaji Mkasimongwa kaamuru nyumba alitaka ataka hizi BAKWATA, hukumu ya BAKWATA, hii kesi ya Kiislamu, anipe ufafanuzi.
Ambaye mwanzo alisema kwamba BAKWATA.
Akampa ufafanuzi na barua hii akamwachia pale. Basi akasema sasa nendeni. Ndio tayari aliyopanga, ndio hakuuliza kitu chochote pale kusema si nini au kuuliza wakili wangu aonyeshe kidole pale baada alivyotoa uamuzi huo kusema kuwa nyumba sisi tumeshindwa, hakueleza wala hakuonyesha barua. Na yeye mheshimiwa pale wala hakuonyesha wale watu BAKWATA ile barua. Moja kwa moja tu katoa uamuzi nyumba ende msikitini. Sasa Taslima pale akaonyesha kidole. Kuonyesha kidole mimi akasema uamuzi wa kukata rufaa upo. Haya, akasema basi tutakata rufaa, sawa. Tumeondoka. Tumekaa baada ya muda, sasa naona kimya. Nikamwambia basi usicheleweshe rufaa. Sema usicheleweshe. Haya sawa. Nikaona siku zinazidi kwenda, nikamkumbusha. Nikamwambia mheshimiwa vipi? Wakati ofisi yake iko hapa hapa jirani na mimi hapa gorofa hilo hapo. Haya. Basi nitaenda kwenda kusikiliza. Sema haya, nikampa na hela kwenda kukatia rufaa kule tayari. Siku hiyo akarudi hapa. Kuja hapa ikapangwa tarehe, inaenda kwa jaji gani? Jaji Monisi. Haya, kwenda kwa Jaji Monisi hivyo hivyo kama alivyofanya Mkasimongwa naye kafanya hivyo hivyo, nyumba ende msikitini. Na pale vile vile hakuonyesha kidole, kuonyesha hizi na barua hizi Jaji Monisi naye kapewa hii hukumu vile vile, na yeye Taslima anayo hukumu, lakini hakuzungumza ile swala hii ya barua ya BAKWATA hivi.
Alafu isitoshe kitu kingine, zikiandikwa saa nyingine barua za msajili kwenda kupelekwa kwa jaji, kwa barua hii imeandikwa, hawapeleki pale, wanapitisha njia za panya pale, barua hazifiki. Na hii kesi kama ingeshafika kwa jaji na hii hukumu ya BAKWATA zilikuwa ishatoka kesi hukumu, lakini hawapeleki. Nisikia mimi mpaka nikaona hivyo, nikaenda mpaka kwa Shehe Mkuu, Sheikh bin Zuberi, nikamfuata pale nyumbani kwake hapo Magomeni Mikumi hapo. Nikamuelezea mwanzo na vitabu vyangu kama hivi vyote hivi, nikampelekea mafaili yangu, akasoma, nikaacha pale. Akasema basi subiri mahakama itakavyotoa amri ya hukumu, basi wewe uje hapa. Akasema sawa. Basi kesi kwa inaendelea. Haya, inaendelea hivyo hivyo. Ikabidi sasa yule nani wakili wangu Taslima, baada ya kunifanyia kitendo kama hicho cha nani ya kusema kwa nyumba, akasema kwa nitakata rufaa ya nani ya kwenda vile kanicheleweshea. Kwenda kule kukata rufaa ikapangwa tarehe. Kwenda kupangwa tarehe, kesi ikaonekana hapa, mbona rufaa yenu imechelewesha? Nikasema sawa. Nikasema sasa basi hapa itabidi mimi nitafute wakili mwingine, maana Taslima kishanifanyia ujinga. Basi kwa bahati mwanangu ana mwanawe ana yuko Dodoma. Pale mahakamani kuna rafiki yake pale mahakamani anafanya kazi. Ndio akamtafuta huyo wakili wangu huyu Nova huyo. Basi mimi nikamwandikia barua Taslim Novast. Nikamwandikia barua Taslim, nikamwambia bwana, naomba makaratasi yangu mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, kesi siwezi kusimama mahakamani, wanangu wataendesha tu. Akasema basi. Oh, kwa nini? Nikasema basi. Basi nikachukua mafaili yangu mimi yale tayari, kitabu changu kile nikachukua na cha kesi, nikampa wakili, akachukua akachapisha kesi kitabu kile mwanzo wa kesi mpaka mwisho. Haya, akasema basi taenda mahakamani. Haya, nilipokwenda mahakamani, kaenda kwa jaji nani Kaperu nani Jaji Karegea pale, msajili Karegea pale yule Uchona Makufuri. Basi kwenda pale kazungumza, tukasimama pale, akasema hapa mbona kesi hapa mmechelewesha hukumu yenu, kwa hiyo hapa mmechelewa. Akasema lakini kwa vile yule baba ni mtu mzuri, akamuelekeza yule wakili wangu jinsi ya kufanya, lakini unaweza kukata barua kuomba maombi ya nje ya muda. Haya, kaomba barua nje ya muda. Kwa bahati kwa sikukuu ya Nyerere Day kwenda mahakama, ilikuwa ndio sikumbuki, maana sasa hivi kichwa changu kama kimevurugwa vile, maana mengine nayakumbuka, mengine nasahau, kwa vile umri wenyewe ushafika, kumbukumbu zenyewe ndio zinaanza hivyo kama vile nipotea.
Lakini kifariki
Sasa ninalokumbuka naliweza, mara nyingine za mbele nyuma na nyuma mbele, hivyo utanisamehe babangu. Basi yule bwana akakata dunia barua kwa ya nje wa muda. Haya, ikapangwa tarehe, tukaitwa wapi? Kwa msajili. Kwenda kule kazungumza kesi ile, kuzungumza, akasema sasa hapa hii kesi nini, akasema basi nini hii kesi itakwenda, mimi nitaifuatilia kufuatilia kule mahakamani. Akasema sawa. Basi kapangwa tena tarehe, ukaenda mahakamani pale, waka yule nani Novas yule, yani babangu kichwa changu hataki kiko sawa, hilo nitakalozungumza babangu utanisamehe, maana inaingia alafu kama inaondoka.
ulipompelekea Nova ambaye ni wakili wako mpya, yeye akachukua maamuzi gani?
Wakili wangu Nikampa na hizi barua vile vile ya BAKWATA. Akasema basi sawa, tutaifuatilia hii kesi. Kwenda kesi kaenda kwa jaji, ikachukua nini, ikasema kesi ishapangwa inaenda, wale watu wa msikitini wakakata nini, wameipinga hii barua hii ya BAKWATA hii, wameipinga hii. Wakapeleka kesi kwa jaji nani, kwa jaji Luamba nani, msajili Luambano pale mahakama ya rufaa, mahakama koti ya ghorofa ya kwanza pale. Kwenda pale akanipigia simu, atasema uende pale, mimi nitakuwa na shughuli zangu. Shughuli zipi? Akasema wewe nenda, nitakupa wakili uende naye. Nikasema sawa. Yale maombi yangu yaliyokubalika kule, alosema nini kuanzia muda, ndo tukaenda pale. Kwenda pale, haya, na wakili yule mwingine wakaja na watu wa msikitini, wengine wala siwajui wa nini bana. Sasa hivi wale wa mwanzo wote walikuwa tumesimama nao wote wamefariki.
Sasa hivi wamezuka, wanazuka kila mtu, na wao wenyewe mahakamani hawafiki. Mahakamani hawafiki. Nisikia maana nishai kwenda TAKUKURU kwenda kuwashtaki na barua na maombi yangu, maneno yangu ya TAKUKURU, kitabu kipo hapo nitakuonyesha. TAKUKURU akaniambia basi sikiliza kesi itakavyomalizika alafu uje. Kipindi kile TAKUKURU kwa hapa Upanga hapa. Nikaenda akasema sawa. Basi ukwenda pale akasema basi mimi nitakupa wakili, wewe nenda kasikilize. Nikasema sawa. Akaja wakili pale nikapiga nini, akanipa namba yule, nikapiga namba ya wakili wako kuja pale akasema mimi hapa. Akasema ah, ndio wewe Swaiba. Akasema eh. Basi kufika zamu yetu tukaingia ndani. Kuingia ndani akauliza yule nini Kizanda yule wakili wao wa msikitini na karani wao anaitwa Juma. Wamekaa pale na mimi na yule wakili na wanangu. Haya. Mheshimiwa yule akanauliza, wewe nani? Yule wakili anajitambulisha. Mimi nimetumwa na Novas na shughuli zake, wewe mje kusimamia kuhusu kusikiza hii kesi hapa. Akasema ah, mwenye nyumba yuko wapi? Nikamwambia mwenye nyumba huyu hapa. Ah, wewe ni mwenye nyumba eh? Sawa. Haya. Ehe, sasa hapa. Sasa kwa wanaulizana wenyewe yule wakili wa nani wa msikiti na wakili mwingine huyu. Ikabidi sasa pale kesi haikuzungumzwa. Kwa vile ikapangwa tarehe tena nyingine. Haya. Wakaniambia wewe sasa kwa nini unang'ang'ania wapi vyumba vyao saba watu wa msikiti? Nikamwambia ni wapi vyumba vyao saba, wana nyumba hapa, mimi siwajui. Kama nyumba kwa hapa wao watu wa msikiti, mbona mtu mwashari kwa na nyumba yake Mwananyamala, mbona umeichukua umeiuza? Hata mwenyewe hata senti 5 alikuwa hana, anauza vidawa vya mbu pale ndo apate hela kula. Watu wanamuona. Mimi sitoe nyumba kokote na nitakwenda. Basi ikapangwa tena tarehe sasa. Akasema mimi napanga tarehe hapa ya kuja nini ya kuja nini ya kutoa hukumu. Kwa bahati siku ilivyopangwa tarehe nyingine ya pili, yule Nova yule wakili wangu akajipeleka pale, tukaenda wote pale. Wakawa sasa wanabishana na yule wakili mwenzie pale. Wakabishana bishana pale, mimi tena pale siku mimi tena hata sikuulizwa pale. Ilipotoka hapo akasema hapa mimi nitapanga tarehe nyingine ya kutoa uamuzi. Akasema sawa. Tukatoka pale. Kutoka pale kukaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule wakili wangu ananipigia simu. Unipigia simu anaambia kesho naitwa mahakamani pale pale mahakamani mahakama kubwa ghorofa ya kwanza pale, lakini kwenda kwa majaji hawa watatu, koti chumba namba 1. Sawa, nikaenda mimi. Sasa mimi pale nimekaa, sasa ile Nova yake simuoni. Kile nikimtizama simuoni. Kwa bahati nikamuona katibu wa watu wa msikiti, ndio akanionyesha, ah, hapo utakwenda utaingia hapa. Sema sawa. Basi tukaingia pale, ilivyozungumzwa kesi pale za watu wengine walivyomaliza, sasa kwa wale wakili wa msikiti na wale wakili wangu wanajibishana pale, wanaulizana maswali. Na wale majaji wanamuuliza maswali yule wakili watu wa msikiti pale. Ikawa sasa pale kama anababaika. Sijui nini, akaambiwa siku kipindi nini kuleta maelezo yako nini, wakawa wanabishana bishana pale. Basi majaji wale kesi pale ikasimamishwa, tukaondoka. Kutoka nikamuuliza yule wakili, je, vipi? Hapo tutaletewa summons ya kuitwa. Aha, sawa. Basi nikakaa kama siku ya pili yake ya tatu, nikaitwa summons. Bi Swaiba, unaitwa kwa msajili. Sema sawa. Tukaenda kwa msajili kule Court of Appeal kule. Kwenda Court of Appeal kule kwa msajili mwanamke, alikuja yule wakili wao peke yake. Mimi na mwanangu na wakili wangu yule, na wakili Nova hakuja. Akasema wewe utaenda tu. Wewe utaenda tu. Wewe mimi nini utaniambia? Mimi na shughuli zangu. Sema sawa. Basi ulivyoenda pale msajili yule akasoma, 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 alipomaliza kusoma akasema mama, maombi yako uliopeleka kwa imekubalika. Kwa hiyo hapa chukua document yako hii kesho nisubiri hapo nje. Akasema sawa. Mimi nikatoka nje nikasubiri. Nikasubiri pale, lakini sasa muda ulikuwa umechelewa. Akaniambia basi uje kesho. Nikasema sawa. Nikamtuma mwanangu akaenda kesho akampa hiyo. Sasa mimi nikampigia simu leo wakili. Nikamwambia bwana, ile karatasi nishapata. Basi nitumie kwenye WhatsApp. Akasema sawa. Tukamtumia. Akasema ah, na mimi hapa nishatumiwa imo kwenye WhatsApp. Ah, akasema sawa. Basi subiri, mimi nafuatilia masuala ya ardhi na hela nikampa 40,000 ya kufuatilia mahakama ya ardhi. Nikamwambia kule mahakama ya ardhi hata ukienda jina inatumika lile lile, Hamisi Shah Mtumwa Shah, na mimi ndio nilipia kodi ya ardhi. Hii nyumba toka ilivyokwisha kwa majaji watatu ya kupewa babangu uamuzi vyumba vyake vitatu vya ndani na cha kimoja cha uani.
Jumla vyumba vinne vya kwa watu wa msikitini ndio wamedai kwa vyumba vyao vya uani vinne na ndani vitatu. Lakini jina linatumika lile lile Hamizishia. Kama wao mbona kodi mbona hawalipi? Nalipa mimi. Nikuta kodi mpata hukumu ile, nikamuuliza majaji akasema wewe nenda kwanza mahakamani afu chapata afu nenda ardhi. Nikachukua hukumu ya kesi ile nikaenda paka ardhi, nikaenda pale akanishomoa nikaonyesha, akasema watu wa msikitini wezi. Hapa umeandika wao wasimamizi, lakini jina bado haijafutwa. Basi wakanishomoa kama nenda katoe photocopy. Nikatoa photocopy nikarudisha pale. Nikafuatilia mimi nikalipa madeni yote pale walikuwa hawalipi. Na mpaka sasa hivi nalipa. Na mpaka mwaka huu nyumba haina deni. Wala na pale wanakuja wanauliza kodi inatoka kiasi gani. Watu wapangaji pale hawaambii. Mpaka kwa mwenyekiti wanaambia kodi inahusu nini? Basi. Ilipokwisha pale sasa basi mimi nafuatilia na natayarisha nini vitabu nishapeleka kwa majaji kesi sijui namba 4 na namba 5. Kwa hiyo hapa hii kesi haishii hapa. Wewe utapata tu haki yako. Wala usiwe na wasiwasi wowote. Haya basi. Sasa ilipopata ile barua ya msajili ile iliyoandikwa hapo, si ndio lazima iandikwa kwa mimi vyumba vyangu vitatu, vyumba 7 na vyumba sawa. Sasa ibidi pale yeye afanye utekelezaji nini wa kupinga. Yeye kaniambia mimi nishapeleka kule maombi ya kupinga. Hakimu wakili wangu. Kumbe vile kanidanganya. Sasa tumekaa siku mbili tatu, naletewa nani barua na napigiwa simu. Na ndio siku nilipokwenda pale ndio nani wa pale mahakamani wakaniambia kwa barua uamuzi ishatoka hapa hukumu. Kwa hiyo kamwambia wakili wako akupe hukumu yako. Haya akasema sasa nikamwambia nani yule wakili. Sasa hukumu bwana wewe sasa hukuja maana yeye hakwenda. Siku ilivyotoka hukumu yani kama vile kaona vile akienda kukutana na wakili mwenzio ashakula njama ataona aibu. Kanisogezea mimi niende. Akaambia nipe 50,000 nimpe wakili. Sasa mimi sina hela kumpa wakili. Nitaenda mimi mwenyewe. Basi. Sasa nikamwambia sasa hapa mbona hujaniambia kama hukumu ishatoka, mbona hujanifahamisha? Oh, mimi nishakwambia hukumu ishatoka. Kwa hiyo hapo mshaambiwa kwa dada nini watu wa msikitini wanakuja kukuhamisheni na anakuja kukuhamisheni dalali dadi, barua imetoka mahakamani. Kwa hiyo hapo muondoke muwape vyumba vyao saba.
Hiyo kipindi gani hicho?
Eh?
Iko kipindi gani? Ni mwaka huu.
Mwaka huu, mwaka huu. Nikamwambia ina maana wewe hukumu ile wakati unavyokwenda pale na mimi vielezo vyote nimekupa, vyote vya marehemu, vya vifo, vya barua BAKWATA nimekupa. Ya kusema pale wajibu wake unaonyesha unapigana naye na yule mwenzio. Mbona hukusema hivyo? Usinieleze masuala ya BAKWATA. BAKWATA haijulikani mahakamani. Kama unasema unachukua masuala ya BAKWATA basi mimi nisema nikurudishie mafaili yako. Sasa pale mimi nikachukua siasa, sikuchukua hasira ya moja kwa moja. Basi sawa. Tukaenda hivyo hivyo, nikaenda naye kimya, kanyamaza kimya. Yeye anasema mimi nafuatilia. Kukaa siku mbili tatu babangu pale wanakuja, napigiwa simu nyumbani kule na mpangaji kuna anauza maipo pale pale mpangaji, mali kuna ile frame nyingine pale ya duka sikupangisha. Sema hapa siwezi nikapangisha. Wasije hapa kaja mtu akapanga kaja kuvamia kama hivyo, naogopa. Kuna mpangaji mmoja tu siku nyingi sana toka wazee wangu hapo tumemweka pale, wakamfuata. Wewe hapa sisi kesho Jumatatu tunakuja, umemfuata siku ya Jumapili. Jumatatu tunakuja kuvunja hapa. Muondoe, mutoe vitu vyenu. Ndani hawakuingia. Nasikia haya. Ndani hawakuingia. Basi.
Hiyo kwa Jumapili anapewa taarifa kwamba Jumatatu na watu kwa ahame.
Juma basi Yule kaka akanipigia simu. Akasema unakuja kuvunja, sema hata. Hasa na mimi kipindi kile ilivyotoka ile barua ile kwa msajili, wale baada ilivyotoka ile barua kwa msajili ya kusema kuwa wao vyumba vyao saba sijui nini, wakaenda kwa mwenyekiti. Yaani kwa mwenyekiti kwenda kumwambia kama sisi pale tuondoke. Kwa bahati mwenyekiti wamemkuta hayupo. Asiku alorudi kulikuwa na msiba maneno kwenda mazikoni hapo Kisutu, akakutana na mwanangu njoo narudi. Akamwambia vipi, akauliza vipi? Sasa watu wa msikiti walikuja lakini mimi hawakunikuta. Vipi kesi hiyo inaenda vipi? Akasema kesi mama kaenda kule kwa msajili kaambiwa ombi lake nini limekubalika kuwa aendelee na kesi. Haya, akasema basi sawa, basi mimi nileteni hiyo karatasi. Nikamtolea ile fomu ile karatasi akapewa, na nyingine ikapelekwa polisi kule kuweka kama kidhibiti pale. Sasa wale hawakufanya hivyo, ndio wamekuja kuja kutuvamia pale.
Tukaenda pale siku akasema sisi hapa wao washakuja hawa, twendeni kwanza, twendeni polisi. Kwenda na zile karatasi zetu. Tukaenda na makaratasi zangu. Tukaenda polisi Msimbazi pale. Tukaenda pale tukakuta wale watu wa msikiti wa dalali na kushinmati. Haya, tumekaa pale, tukapelekwa moja kwa moja kwa OCD. Kwenda kwa OCD pale wakawa wananiuliza maswali, wewe mwenye nyumba ndio wewe hapo? Akasema eh. Hii kesi yenu hapa watu wa msikiti kwa nini yenu nyinyi hamtaki kuondoka hapa? Nikamwambia ondoke, kesi basi bado inaendelea. Washapewa uamuzi kwa nyinyi pale muondoke, washapata kibali cha kuondosheni pale. Sasa sisi mbona sio hawajatutetea? Basi haya kesi yenu hii kubwa, kwa hiyo twendeni mkoani Central. Tukaenda mpaka Central kule kwa mkuu wa upelelezi. Nasikia kwenda pale wote ndio madalali na magari yao ya polisi pale. Kufika pale wananihoji, wewe ndio mwenye nyumba? Nikamwambia watu hii kesi ya siku nyingi na kila hukumu zote zishatoka za BAKWATA. Lakini wao wanaipinga. Hii ni tilipu ya pili kuja kunivamia pale. Mara ya kwanza walikuja na manyundo. Yaani babangu siku hiyo kama ningekwenda mimi hapa sipo duniani. Lakini Mwenyezi Mungu kanipa moyo wa kunipa stop ule, akaniambia usiende, usiende. Kile kitaka kutoka nende kule, wanakuja wageni. Kidogo na mwanangu anakuja tumbo wazi. Anakaa kule kule Sukuma. Mama, mama tumevamiwa na watu wa msikiti kule. Mmevamiwa eh. Wanavunja vunja vitu, wanavunja, wamepanda juu, wamekata nyaya za umeme, wamebomoa mabati. Haya, toa toa mavitu ndani, vunja vunja makabati ndani. Yule mwanangu akaibiwa hela zake, simu akachukua yule mpangaji, akamchukulia simu yake, akamtoto yule malipo yake, mavyakula ndani. Mwanangu anakaa pale anafanya biashara zao za kufika mama ntilie. Mavyakula yale akachukua ida akamwaga nje, vunja makabati na kusanya nguo waondoke nazo. Wakachukua sijui vitu gani, hakutoka mpaka vitu vingine wameiba wameondoka navyo.
Hiyo lini hiyo?
Hiyo siku za nyuma kwanza kwanza hizo. Hii tipu ya pili kuja kunibomoa, wamekuja na nyumba. Mwenye nyumba yuko wapi? Wananitafuta mimi. Sasa kama ningekuwepo pale mimi ningekuwa mzima. Wamekuja mibouncer wamekodi, wamekuja wao na wakili wao mwingine. Huyu Kaliuzi wamemtafuta hivi sasa hivi huyo. Wa mwanzo wa dalali na dalali wao walikuja pale na huyo nani huyo wakili wamekuja wote ndio karani wao ndio wanaonyesha vunja hapa vunja hapa, wakavunja vunja hapa, wali nini walivunja juu tu mabati ndani hawakuvunja. Basi so anaona pale maduka pale ndio sisi ndio tunapata hela kuendeshia mahakamani. Maana wanauliza uliza kodi, mimi natoa kiasi gani? Alafu anifungulie mashtaka kunidai kodi. Na washai kunifungulia mashtaka wanidai milioni 600, milioni 16. Baadaye akaitetea akamsajili msajili huyu huyu Mwaiseje. Wakanishtaki, wakaleta barua wananidai milioni 6. Mwaiseje akasema nyinyi hamumdai Swaiba milioni wanadai milioni 8. Milioni 8 na laki 2. Sasa nyinyi huyu hamumdai, anakudai ni nyinyi mumlipe. Huyo wakili wenu kakosea, kwa hiyo karekebisheni barua yenu. Basi tukaondoka. Haya. Basi kwenda pale tukaenda mpaka Central kule. Central kule na mwenyekiti akaja pale. Haya, na yule dada akauliza hii kesi kubwa hapa. Tukamkuta nani mpelele nani pale mwanamke pale mpelelezi nje pale. Oh, nyinyi mmekuja hapa mama sisi tuna nini kule tumevamiwa na watu wa msikiti. Mmevamiwa? Akasema kweli ndio nyinyi. Basi nimeshatuma defender. Kuna watu wangu defender shaenda kule, kuna watu wangu nasikia wamekufa. Haya, tumekaa kidogo, anaingia yule wakili na dalali. Tukapelekwa mpaka kwa OCD juu kule, mimi nikaulizwa maswali, wewe ndo nani? Mimi ndo mwenye nyumba. Na yule wakili wao akaulizwa, akasema mimi dalali wa watu wa msikiti, na hawa kwa nini hawataki kuwapa nyumba yao watu wangu? Kama wangekubaliana pale wakajenga gorofa wakagawana, sasa wao hawataki. Kwa hiyo hapa ndio nimechukua uamuzi wa kwenda kuhamisha. Je, kuhamisha mbona hamjatuletea kibali chochote cha kuhamishwa pale? Yule dalali anamuuliza, tuonyeshe basi hiyo karatasi wewe uliotupa. Sasa nimempa huyu hapa mwanao. Yule mwanangu akakataa, akasema sasa kama wewe umempa huyu hakutuonyesha sisi. Wewe lakini si lazima utakuwa nayo. Tuonyeshe hiyo uliotuletea. Kanyamaza kimya pale. Basi yule wakili akasema, mimi nishachukua zoezi pale waondoke. Wao hawataki, wameng'ang'ania. Nikasema sasa yule msaidia akasema, "Hey bwana, hii kesi ibidi iende. Hii kesi sio ya hapa. Hii kesi iende mahakamani." Nikasema hii sio kesi ya mahakamani, hii kesi ni ya jinai ya kuvamiwa, kuja kuuliwa watu. Sasa kama ningekuwepo pale ningekuwa mzima pale, sishakufa hivi. Oh basi wewe nenda kaete maombi yako. Yule dalali ananiambia pale patachimbika.
Pale patachimbika kama hiyo siku ya kwanza kuja kuvamia mara ya kwanza, hii ni tilipo ya pili.
Hiyo safari au trip hiyo? Hiyo trip ya pili walivamia lini?
Patachimbika pa. Wamevamia siku ya Jumatatu, siku mbili hizi zikawa ni za sisi juzi hapa majuzi juzi.
Juzi.
Pata
Ilikuwaje juzi?
ndio mpaka sasa hivi bado wanakuja na wamevunja pale, kuvunja wakaleta mchanga usiku kwa usiku wameweka ndani. Haya, wakachukua na matofali wameweka ndani. Mimi napigwa simu. Nasema haya.
Hiyo juzi.
Ehe, hiyo juzi hapa. Juzi hapa nilipokwenda pale kasema hata mimi nitaenda. Hivi unaleta simiti, nimekwenda pale nimekaa. Nikamfuata yule askari wao pale, maana umefunga na uzio kabisa. Na vile walivyovunja hivi juzi juzi hamna ruhusa mtu kuingia ndani mle ndani. Hamna ruhusa kuingia. Kwa hiyo hapa hata kupika pale wanakatazwa wasipike. Vyombo viko nje. Basi nikampigia yule wakili si bwana hapa mbona nini kwanza sento kule, akasema hao wakili hakufika pale sento, akamwambia mpe tupe namba yake tumpigie. Akasema mimi niko mahakamani. Lakini mimi nimeshasema hapo hao huyo bibi huyo apewe vyumba vyake vitatu vya ndani na chumba chake kimoja cha uani. Hao watu msikiti vyombo vitatu na vya kwao. Lakini hiyo nyumba isivunjwe madamu wanakaa watu, ila wahesabiane tu vyumba. Akasema basi wewe njoo basi uelekeze vizuri hapa. Oh, mimi nimeshatoa amri. Sisi basi tunachukua uamuzi wa kwenda kuhamisha. Sasa kama wewe kama utaona kama umeonewa basi utajua mwenyewe kama kukata rufaa au kuendelea kesi. Lakini sisi ndio tuleta zoezi letu. Akatoa zoezi. Nendeni mkafanye kazi yenu. Ndio kuja pale ndo akaja akavamia, akabomoa nini kila kitu nje tayari, madirisha, milango, toa toa vitu nje.
Vile vyumba
Vyumba viko mbwi, wanangu wanalala nje. Hawalali ndani. Hata kile chumba chumba, maana chumba kama chumba cha uani, banda ya uani ndio tunakaa, wanakaa nangu na chumba kimoja ile nyumba kubwa kama kimetobolewa kama kusema ukumbi kutokea barazani walikuwa wanakaa mwanangu pale, kimebomolewa vyote vile. Na huku chochoroni vyote vimebomolewa, madirisha hata. Basi hamna ruhusa kuingia, hata kule ndani usiingie, ukiingia kosa. Nyie kaeni huku huku, vyombo vile viingizeni, hawataki vyo vyombo vya nje, vikae nje kule kule. Mimi nikampigia yule wakili, nikamwambia wewe wakili umeitwa polisi center kuja kusema kama nini, waambie hawa ili zoezi wasilifanye kama nini, wasibomoe wasifanye. Sasa mbona umekuja umevunja nyumba yote? Hivyo vyumba vyetu sisi viko wapi? Tulivyopewa tutakaa wapi? Oh, basi nasubiri nakuja. Haya. Kakaa mpaka jioni ile akaja. Alipokuja pale akamkuta yule askari, akamueleza sasa kwa nini hapo umefanya zoezi namna hivi? Akasema yeye ingizeni vyombo. Hamna ruhusa kuingiza vyombo ndani.
nani anakataa?
Yule askari anamwambia yule no, yule wakili wetu yule. Hamna ruhusa kuingiza vyombo ndani. Kwa nini? Oh, sisi tushaambiwa nini na watu wa nini wa msikiti, nyumba hii nyumba ya kwao, wewe ingia
Huyu ni askari wapi? Kituo gani? Ni askari kituo gani? Ni askari kituo gani?
Mwenye sheria.
Huyu askari ni wa kituo gani?
Askari wao nini wa kukodi hawa ndio wamewaweka pale na mabunduki. Wamefunga na uzio kamba kabisa. Hapo kakaa na kanje pale. Basi yule Nova ndo akapiga simu kwa hiyo mloambana, sio akaongea ongea nini na polisi, akapiga simu wakaongea nini, akasema basi ingizeni vitu. Ndio akaingiza vitu, lakini msiingize vyumbani. Basi vikaekwa tu uani, huku chochoroni, viko nje, na vyumbani hamna ruhusa kuingia kulala. Sawa. Basi sasa Nova ananiambia, "Jo, hapa kama wakili ananiambia, oh, hapa itabidi nyinyi mtengeneze.
Huyo wakili sasa
Tufanyeni gharama yenu mtengeneze, tutengeneze sisi hii nyumba wameibomoa wao, sisi tutengeneze kwa sababu gani? Wao walitubomolea hii nyumba ndio watengeneze. Na hapa lazima washtakiwe. Oh, basi mimi nitafunga mashtaka, nitakwenda kwa nani kwa msajili kuwafungulia mashtaka ya kubomoa. Mimi niwaambia si wasibomoe, wao wamebomoa. Kwa hiyo wewe subiri hapa. Nikasema sasa lakini ingizeni vyombo vyenu. Kama wakibisha tafuteni mabouncer wa kuingiza hivi vitu ndani. Nikasema sasa hii imekuwa tena ukorofi, mambo ya kugombana hapa itakuwa vita. Hapo sisi hatuwezi. Wewe ndo wakunisimamia mimi. Mimi nakutegemea wewe, nimekuweka wewe ndo unisaidie. Sasa wewe unaniambia hivyo, mimi nitafute bouncer au mimi nitafute gharama yangu nijenge hapa, nimebomoa mimi. Wao waliobomoa nirudishie vile vile kama ulivyokuta. Kama ili zoezi linaendelea. Sasa wamekimbilia kubomoa maana yake nini? Yaani maana wamebomoa hapa, wanajua sisi tunapata riski hapa. Ndio hicho shida yao. Oh
na watu kuumia ilikuwa.
eh?
Ni watu kuumia.
Atia
Watu kuumia.
watu
Maana baada ya watoto wako makamu na mikono.
yani yuko ndani huko. Walivyokwenda kwetu ndio wakakuta watu wana nini wale nini watu wale siku ya kwanza walikuja wakaweka mchanga, siku ya pili wakaja na mafundi wao kutoka Zanzibar waje kujenga pale. Kwa bahati mimi Mungu alinijalia akasema hata mimi naenda na kwa zuia.
Na mwanangu mmoja wa kiume katoka Bagamoyo. Nikaenda kaona anakuja kwanza yule askari. Nikamfuata. Nyie hapa mnakuja watu wao nini, watu wa msikiti hao makarani wao. Hapa hamna ruhusa kujenga. Hamna kujenga kwa nini? Hao sisi tumetoa tunachukua amri ya watu wa nini ya Qiblaten. Nikasema Qiblaten wana nyumba hapa. Mbona wao wenyewe hawafiki? Msijenge, hamna kujenga. Kidogo naona simiti inakuja. Nikatimua. Nikasema hapa hamwezi kuweka simiti, ondoeni. Wakaondoka. Kuondoka kidogo kakaa kule mwisho mtaa Mafia. Kidogo hawa wakaja kuleta pale. Sasa kwa bahati mimi katibu nini sheo kada akanipigia simu. Sema wewe katoka nini BAKWATA. Akasema waache waingize tu hivyo vitu wawe waachie. Akasema sawa, mimi nikawaachia. Basi wako nini hawakujenga.
Na sasa tuingie kwenye nini, unahitaji msaada gani kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi naomba msaada nisaidiwe, maana mimi sina hela ya kuendesha hii kesi. Wenzangu wana hela. Kuna mtu anawapa hela, unamtumia, unaotaka ile nyumba pale, na si kama makusudio ile nyumba inaenda msikitini, haiendi msikitini. Ile nyumba wanataka wao wauze pale wapate kwa manufaa yao wenyewe, kwa muuzia huyo tajiri wao unaomjua wenyewe, mimi simjui. Na mimi uwezo wangu kama hivi, sina mtu wa kunisaidia wala sina mwanamume wa kunisaidia. Nikimpata mtu nisaidie, natepeliwa hela zangu. Sasa naomba kama Mama Samia, sikiza kilio changu hiki, naomba mheshimiwa nisaidie. Mimi nadhulumiwa haki yangu, wala sina hela kuja kusema mimi niendeshe naye kesi. Na watu ni kwangu mimi wananitafuta kitu kibaya. Nitaishi vipi mimi hapa na wanangu wanalala nje wanaathirika? Mpaka lini kesi itakwisha? Na hii kesi ina muda mrefu sana. Karibu inafika hata miaka 20 toka enzi ya Magufuli, kesi bado wao wananizungusha, wananisumbua. Kila ninapokwenda kesi inaenda ngazi za juu inarudi chini, inaenda ngazi za juu inarudi chini. Sasa mimi nitakwenda nitakimbilia wapi mama? Naomba unisaidie mamangu, na vyombo vya dola vyote unavyoona vitangaza hivyo, nisaidie. Waheshimiwa wote, hawa watu wa msikiti wananiumiza mimi. Washaniona udhaifu wangu, sina mtu wa kunisimamia wala mwanamume wote wa kunisimamia mimi. Niko mimi peke yangu na watu tu wengine kwamba nisaidieni, wananichukulia hela yangu. Hela nyingi sana nimetupa za kutapeliwa. Hakuna chochote kinachofanyika. Nikaona bora nitoke kwenye vyombo vya habari, mtandao wangu utandae, kila mtu anione, mwenye huruma na mimi anisaidie. Naomba mheshimiwa unisikilize kilio changu hiki mama.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.